Demokrasia imenajisiwa, eh? Sasa samahani, katika lugha ya Kiswahili kule kwetu kunajisi si neno zuri. Sasa nadhani nimefahamu kwamba demokrasia haifati mkondo wake au haitekelezwi. Nadhani ndo alivyokusudia kuliko kunajisi. Sasa akataka yeye, Babu Duni, utafanya nini sinajisiwe? Waheshimiwa, tumeanza siasa za mavingi karibu miaka 25 na kulikuwa na vyama vingi. Baada ya chetu kuna na vyama vingine, na kama mnavyokumbuka, naye nadhani alisema tunakukumbuka Babu Duni, Babu Duni. Wakati huo ilikuwa harakati za kupigania demokrasia zilikuwa ni za mapambano, maandamano kama alivyosema, mikutano ya hadhara kuwafahamisha wananchi. Tumefanya hivyo tukafika stage tukagundua kwamba tunahitaji kubadilisha mbinu, na mie ni mpenzi sana wa mzee Mandela, nampenda hasa, Mungu huko aliko angekuwa ananisikia. Ni kwamba moja katika nguvu kubwa ya mpambanaji ni kwamba kama anapata fursa ya kukutana na anayemkandamiza, basi anasema hakuna fursa nzuri kuliko hiyo ya kukaa na anayekandamiza uso kwa uso ukamwambia asiyoyapenda. Unafanya maandamano huko, unapigwa mahali, anasema hebu nimwite huyu nimsikilize anasema nini. Ukafika pale ukamwambia asiyoyapenda, ni siku ile ndo anakusikiliza uzuri zaidi kuliko mabomu unaokuwa ukigonja. Kwa hivyo sisi mbinu yetu tumegundua kwamba kuengage, yani kuongea, kueleza na kukutana anayetupinga tukazungumza naye. Kwa hivyo methodi yetu si kwamba sisi tumelala, sisi tunaendelea kuengage. Na ni vizuri niseme pengine hata kabla sijafika huko, sisi kutiwa kwenye serikali au kuwemo kwenye serikali ya GNU haikuwa kukirimiwa wala haikuwa kufadhiliwa. Ni baada ya miaka mingi kufa, kupigwa, kusingiziwa makesi ya ajabu ajabu. Sasa ndio yamehamia kwenu. Na uko zamani mkisema wale wa Zanzibar hasa matata bwana wana, kumbe ilikuwa hamjamkaribia yule mwenye madaraka. Sasa mmeona sasa huku baada ya kuona mnakwenda kifuani, sisi ametukuta zaidi ya miaka 30. Kwa hivyo hatujasita kuendelea kupambana, tumebadilisha mbinu za mapambano. Na uzuri sasa tulipoingia kwenye serikali kwa kule Zanzibar, kwenye Umoja wa Kitaifa, Mheshimiwa Othman amesema kuna mengine hawezi kusema hapa, lakini ni kwamba sasa ni uso kwa uso, anasema na sisi tunasema, tunabadilishana, na mengi yameanza kubadilika. Kwa hivyo engagement, kuzungumza, tumeona ndiyo njia nzuri, na tutaendelea kuzungumza na tunaendelea kuwaengage viongozi wa muungano na wale wa Zanzibar. Suala jingine aloliuliza ambalo limeulizwa sana na makamu ameeleza, ukazungumza juu ya tume huru na katiba mpya, ukasema ni partial reform. Kwani makamu kaeleza, lakini ukweli suala ni kujiuliza, je, ni kuku kwanza atage yai au yai litage kuku? Hiyo hapo ndo panapohitaji kuelezwa. Kasema makamu kwamba bunge lilivyo sasa, utapeleka mswada gani au katiba gani kwenye bunge la chama kimoja litakalokubaliwa na wale wenye walioko kwenye bunge. Sasa sheria ya tume huru na sheria ya uchaguzi inaweza kubadilishwa sasa baada ya kuengage na serikali.
Ili tunapotaka kwenda kubadilisha katiba, tumepita katika njia ya kuwa na tume huru, tupate wabunge wawemo kwenye bunge wa upinzani, tuwe wengi kwenye upinzani. Ikija katiba tuweze kujadili kwa kujua kwamba na sisi mawazo yetu yana nguvu. Lakini leo tunagaiwa, si kwamba hatukushinda, basi nyie tunakupeni wabunge wane. Utabadilisha katiba kwa wabunge wane? Kwa hivyo sisi tunachosema tuingeji dola ikubali kubadilisha, tupate tume huru. Na mnakumbuka karibuni kulikuwa na mkutano mkubwa Dodoma, baada ya presha kubwa ya upinzani kwamba hali ya demokrasia ilivyo si halali, haiendi, hatupati kufanya mikutano hata yale tuliokuwa tuna haki za kisheria. Kinachoumiza kwamba katiba imetungwa na wao, wao hawaifuati. Sheria ya uchaguzi imetungwa na wao, vile ilivyo hawaifuati. Kwa hivyo tutachopigania na kwenye hiyo kamati inaitwa nguvu kazi, kikosi kazi kinaendelea kufanya majadiliano na tunategemea kwamba kutazaa matunda. Na bahati nzuri kiongozi wetu KC ni mmoja katika wajumbe wa hali hiyo. Ndio maana tukaona kwanza tu engage tupate katiba kuliko tu engage tupate tume huru na sheria ya uchaguzi bara na Zanzibar zibadilishwe, ili tunapokwenda kwenye kura ya maoni, maana usifikirie ile katiba itakwenda tu, itabidi ende kwa wananchi kuulizwa kwamba je, hii draft sasa ya katiba tunayoileta mnaikubali au hamuikubali? Jamani, katika tume hizi mnategemea nini? Tume hizi za sasa tushafanya katiba nzuri tu, draft nzuri tu, kawaulizeni wananchi. Wananchi watasema 97 juu ya 100, utakuja ambiwa wananchi wamesema watatu tu ndo nzuri. Kwa hivyo lazima tume hizi zibadilike, uchaguzi tutakaofanya uwe wa huru na wa haki, na kwamba katiba tutawepeleka kama ni mpya kujadiliwa na raia, iwe inajadiliwa na watu walikuwa wana hekima na uadilifu. Hiyo ndo kwa sababu hiyo tumeona sisi tuanze huku. Mheshimiwa makamu mwenyekiti amesaidia hapa kwamba huko nje kunatazamwa kwamba sisi ni darling wa state. Swala hili jamani halikuja leo tu, hili tumeulizwa tangu 2010 tulipokuwa na GNU ya mwanzo, na tuliitwa hivyo hivyo kwamba ni darling wa state, lakini watu wameshindwa hawa wanaosema hivyo. Nini maafa tunayopata Wazanzibari? Naomba niwakumbushe tu kwamba kabla hatukwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, marehemu tulipita visiwa vyote tukawauliza wananchi, jamani, katiba inatuambia hivi, twende tusende? Ni kwa kuwauliza, si kwa maneno tu. 67 juu ya 100 wakatuambia twendeni. Kwa hivyo tumekwenda kwenye serikali ya umoja ipo si kwa utashi tu, ni kwamba wananchi wenyewe walikubali kwamba twende. Na kwa nini walikubali kwamba twende? Tulikuwa angalau tuturudishe pumzi ya mateso ya kila mara, makesi ya msingi, ubaguzi uliokuwa umepindukia. 2010 mpaka 2015, mmoja wa mawaziri ikiwa mimi, tulipata nafasi nzuri baridi kufanya siasa, na matokeo yake muliona 2015 tumeshinda urais na tukashinda uwakilishi, wakashindwa hawajui waibe vipi, ikabidi wafanye mapinduzi. Ni kwa sababu tulipata space wakati wa GNU kufanya siasa bila mateso. Kwa hivyo msitutizame kwamba sisi ni wapenzi wakubwa wa dola. Tuli engage strategically kutafuta njia ya kukabili, tukafika kwa waliko wananchi na wakatuelewa na tukaelekeza na tukafahamisha. Matokeo yake 2015 we were the best, mpaka wakafanya mapinduzi. Udalingi haupo hapa.
Mimi sitaki kulinganisha, lakini hata huku tulipokuwa tumesema Ukawa, tukashinda vizuri, tukapata halmashauri, tukapata wabunge wengi. Halmashauri zilikuwa zaidi ya chama kimoja. Nazijua mimi Kigoma kulikuwa na halmashauri ya Chadema na CCM, hawakuwa darling, madarling wa Zanzibar. Msisahau kwamba sisi tumekuwa tukiuliwa kila mara, chaguzi tunaua chaguzi. Kwa hivyo maelezo yangu ni kwamba ilitupa fursa GNU kufanya siasa vizuri zaidi baada ya kuruhusiwa na wananchi na wafuasi wetu. Kuna Sheikh Thabit yule mwenye ulemavu wa macho amesema vijana tutawakaribisha, tutawapa kazi, tutawasaidia, tutawasimamia. Walemavu je? Naomba kukuhadithia, unaposema vijana ni jumla, lakini hata wanawake wamo kwenye vijana, lakini sikusema vijana na wanawake kwa sababu vijana inajumlisha. Na kutaka kuhakikishia kwamba tuna idara katika idara ya organization ambayo kuna deski la walemavu, na tumetegemea katika marekebisho ya utendaji kuwe na full desk la walemavu kushiriki huko. Hivi sasa mtu ambaye haonekani kwa nje lakini ni mtaalamu mkubwa ambaye ana ulemavu ni Ali Saleh, mnamjua? Ali Saleh ni mmoja katika senior officer ambaye anashughulikia na katika idara ya haki za binadamu kule Zanzibar kusaidia mambo haya. Haya, Bwana Sulemani Msuya, kuibuka malalamiko mpasuko, mna udhibiti vipi? Makamu kaeleza kidogo hiyo, lakini sisi kama chama na vyama vyote vina utaratibu wa ndani kwamba tukifanya uchaguzi tunafata kanuni. Kanuni zetu, hata uchaguzi wa juzi kuna kamati ya rufaa, pamoja na kwamba tumo ndani kuna kamati ya rufaa na ilikuwepo pale, hatujapata official malalamiko kwamba uchaguzi ule fulani kanyimwa haki au kulikuwa na watu fulani. Sasa anapotoka mtu kwa raha zake na ruhusa ya social media anaweza kusema chochote. Nataka kutoa mfano mmoja. Kuna mmoja katika kulalamika hajui hata aanze vipi, akasema kuna watu 150 walikuwa feki, wameacha kupiga kura. Mimi nikasema to assume kwamba he is right. Mimi nimepata kura 333, if I'm correct, 39. Toweni 150. Toweni nyie, mie sitoi, toweni nyie. 339 toa na 150. Zinabaki ngapi? 200. Semeni 200 na ngapi? I want to engage you. Babu, sema hapo 339 toa 150. Assumption. Zinabaki 200 na ngapi? Hizo ndo anazikubali yeye kwamba ni sahihi. Yeye kapata 125. Kwa hivyo hata kwa hiyo lugha anailazimisha, bado kura za mwenzetu hazikutosha. Sasa kutoka ukapiga makelele huko, bosi mkuu, haina maana kwamba anachosema ni kweli. Uchaguzi wetu ulikuwa wa haki, wa wazi na wa kuaminika, na muda wote kama anavyosema makamu, mimi na Hamadi hatuna usama wowote. Kwa hivyo muda wote tunacheka, tunazungumza, tunafanyaje mpaka matokeo yametoka, tumekaa pamoja tukahagi. Sasa yule aliyopenda Hamadi ashinde kwamba akashindwa, sasa tena hizo ni na, jamani, hata mpira juzi nakusikia mnalalamika Simba, Yanga sijui kafanya hivi Arifa. Ndio kawaida katika mashindani haya watu kutafuta sababu za kisingizio. Nadhani inatosha kusema hivi.
Suala la pili aliuliza suala la GNU. Je, hili liko sahihi? Naomba nirifaa maneno ya Maalim alipokuwa anaapa mbele ya Dr. Hussein, akaambia GNU sio mwisho, ni daraja twende huko tunakokutaka. Kwa hivyo tumekuja serikalini si kwa sababu Seif Sharif awe makamu, ni kwamba tutapata nafasi sasa kukaa kitako tukayazungumza yepi yarekebishwe ili uchaguzi wa 2025 uwe uchaguzi wa huru na wa haki na wenye kukamilika. Makamu, kwa kwambiani kuna mengine bado wakati wake, lakini tushalipeleka dudu hili kwamba kwenye sheria ya uchaguzi haya, kwenye mahakama haya, kwenye haki za binadamu haya, kila kitu ameshafikishiwa Rais Hussein kwamba bwana, ili iwe GNU, iwe serikali ya maridhiano, si kusema makamu Othman Masoud au kugaiwa katibu mkuu. Tunataka utaratibu wa uchaguzi katika nchi zetu uwe wa heshima, kwa sababu hatutawaliwi na mzungu wala sultani tuliokuwa tukimlalamikia. Sasa ni aibu kwamba wenyewe kwa wenyewe tunashindwa kujitawala. It pains me. Mumesema wazungu wabaya, mmesema masultani wabaya. Sasa leo mkija nikisema sisi mbaya, mtasema natukana. Kwa nini tuuane kwa sababu ya uchaguzi? Why? Babu zenu walikufa ili nyie hivi sasa mshibe. Mnashiba nyie? Sasa mtamlaumu mzungu. Na sababu ya nyie nini? Kwa sababu utawala uliokuwepo umejifanya kama vile wafalme wanarithishana kikoo, wanajinyumuisha kila miaka 5 upinzani tunakwenda kusindikiza. Leo nani? Leo fulani. Sasa hivi nani? Ah, Mkapa. Sasa hivi nani? Ah, Kikwete. Sisi tumo tunasindikiza. Lazima tukubali kwamba something is wrong. Na something is wrong kwa sababu tumeshindwa kujitawala. Hata sharia tunazotunga wenyewe hatufati. Wengine wanaona nishafanya madhambi mengi, nitunge sheria inilinde nisije nikashtakiwa. Mambo haya ndivyo. Bara iwe zambarau. Juzi kwenye mkutano mkuu Kesi aliniambia, babu, kwa nini hujielezi kwamba hii bara unaijua haswa? Nikamwambia, tabia yangu sipendi kujisifu. Ninavyoijua bara na washinda hata viongozi wengine wale huku. Pahali nilipokuwa sijenda mimi nadhani Simiyu tu. Juzi tumekutana na wajumbe wetu wa mkutano mkuu. Baba, ni habari ya nzuri, salama eh. Nini? Ah, ndio siku ile nilikuja pale tukakaa mahali pale, asema hey, bado unakumbuka? Naambia eh. Ah, wewe unatoka wapi? Tandahimba. Ado kule nilipinduka na gari na makaratasi pale wapi pa. Yaani I know I have a full memory. Moja katika muda wangu mwingi nitakaotumia wakati ni mwenyekiti ni kwenda bara nikawazindua kama vile tulivyoweza kuwazindua wa Zanzibar. Maalim Seif alikuwa nikimwambia, Maalim vipi haya, Mungu amrehemu. Vipi? Anasema, ah, babu, twende tuwe utatufahamu. Ah, Maalim tushashindwa. Asa twende tuwe utatufahamu. Kila uchaguzi chama cha CUF wakati ule na ACT, kila uchaguzi kura za Maalim Seif zikipanda, kila uchaguzi zikipanda, kwa sababu Wazanzibari wamezinduka. Huku wengi hawajazinduka kwa sababu hatujawafikia, na kwa kweli ukiwafikia wanaelewa. Nakumbuka nilikuwa mkutano mmoja, siendelee zaidi maana wakati unakwenda, nimehutubia mie uwanjani Tabora pale, wakalia wote uwanja mzima kwa sababu walinielewa. Nategemea kurudi bara kuzungumza yanayowasibu ndugu zetu bara, ili na sisi bara tuishi kama binadamu.
Kwa hivyo bwana, nitakuja baadaye. Uko wapi sahibu wangu? Hili la tume nadhani ameliuliza, lakini nadhani limeshaelezwa vya kutosha. Mama Beatrice anasema wewe umesema ulipwe mapenzi na furaha. Si Bi Samia isha kufilisi, ndivyo? Mimi nafikiri ni fursa, maana Bi Samia namjua mie zaidi kuliko wengi wenu. Nimemkuta shule hiyo. Kwa hivyo hajanifilisi. Nishakuwa mwenyekiti nadhani sasa, kwa sababu na madaraka ya wenyekiti, nikimwambia Mheshimiwa Samia, nimewambia watu wako wakwambie nataka kukuona, nadhani hatosema usije. Engagement, engagement. Makamu kalieleza hapa suala la Konde. Mmewahi kusikia nye CCM achukue kiti alafu aseme basi yule bwana mkubwa yule alisema kwamba mama yake kapata maradhi ndio ikabidi ajiuzulu? Kwamba ile wafanye nini ili watekeleze matakwa yetu? Kusema tumekosea wameshindwa, wakamuuza yule bwana aseme maneno ya ajabu. Kwa sababu gani? Tulipata nafasi kuzungumza na rais wa jamhuri uso kwa uso, mimi, Mheshimiwa Othman Mazrui na kuna mmoja tunamwita Salum Bimani. Anateremka ngazi Mheshimiwa Rais. La kwanza, mwalimu, hali gani? Sasa unajua kwamba hapo asikusikilize mwalimu wako jamani. Kwa hivyo ni fursa zaidi kwangu kuwa mwenyekiti kumwengeji rais kuliko nilivyokuwa zamani. Na mnajua hali ya zamani ilikuwa hapa kazi tu. Kwa hivyo ilikuwa hakufikiki. Bwana Kaboma ndiye anasema maandamano na anaponijua zamani ilikuwa matata kidogo. Siku moja tulikuwa tunakwenda mkutano Tanga, askari traffic akataka kutuzuia Mlandizi pale, basi vijana walimshika juu kwa juu yule kijana wakamtia kwenye basi, tukaenda naye Tanga. It was so good wakati ule bwana. Kufika Tanga akasikiliza mkutano, vijana wanarudi Dar es Salaam wakarudi naye. Ati kosa letu nini? Mumejazana sana kwenye magari. Mtakufa, traffic haizuii. Basi walisema basi ngoja, wakamshika juu kwa juu. Umri wangu umekwenda na tumebadilisha mbinu za confrontation. Tumeweka utaratibu, tumie method ya engagement kama nilivyosema huko mwanzo. Kwa hivyo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa serikali inatupa nafasi kueleza kama hilo nilieleza la aibu. Mimi naona aibu. Kweli naona aibu. I'm speaking frankly, naona aibu kwamba miaka 60 sasa Watanzania tunauana. Aibu. Sheria tulizotunga wenyewe hatuzifati, ni aibu. Unakwenda nje, unatoka wapi? Tanzania. Tanzania. Wakikumbuka mambo yale mara nyingine unatabu kujisema hivyo. Lazima tubadilike. Wakati umefika nchi hii iongozwe kwa taratibu za demokrasia. Nadhani kwa haya niliyoandika mimi, labda kama nimesahau.